Ni aje mwanafamilia wa 2GETHER Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko na Paula.
Paula Kajala.
Paula naona ameweza kuposti hapa video akiwa anakata mauno mdogo mdogo.
Mtoto kapendeza.
Ameona ushindi nimeshauchukua. Sasa hivi ni muda wa kula bata.
Ongeeni. Ongeeni sana lakini mimi nasoma na
Nimeshaaminisha nasoma, kwa hiyo ushindi ni wangu. Mange Kimambi hana nafasi tena.
mtoto ni hatari. Mtoto ni hatari sana. Mtoto kazuri lakini.
Ya, mtoto yuko vizuri.
Mtoto yuko mzuri sana ila
Mtoto yuko vizuri, tuache masiara.
naliona tumbo. Nasikia zile kauli za kwamba dada huyu ni mzuri lakini tatizo tumbo linakuja, tumbo limeanza.
Nani? Paula tumbo.
Huyu mtoto akija kujifungua huyu akitoka apata mtoto mmoja, atakuwa na tumbo kubwa sana huyu. Ona sasa hivi bado mdogo miaka 19 lakini kana tumbo kabisa lipo kama vile nafikiri ana mjamzito.
Ndugu yangu, mbona huo ni wivu.
Sio hivyo mimi naongea sababu sisi wewe ni tumbo.
Tumbo lipo wapi maana?
Tumbo linakuja kabisa ila hapo akishajifungua ni wale ambao madada ambao wana mwili mkubwa. Kwa hiyo tumbo lazima atakuwa nalo. Mtoto yuko flat, tumbo lipo lipo.
Lakini aka sasa hivi akapiga gym eh?
Hamna, hajawahi kuonekana kabisa. Na sidhani kama anapendelea gym kama mume wake. Yaani mume wake gym na yeye waga ni mbali mbali, vitu hivi tofauti kabisa. Usiniambie kuhusu gym.
Watu watakuwa wana matumbo.
Yaani watu wanajikubali, akivua mashati unakimbia. Rayvanny kupiga gym sija
Rayvanny nasikia hajawahi kuvua shati bwana.
Kaibla kanamwambia avue shati. Nakuta yule Harmonize shamwambia yule jamaa ana kovu kwenye ubavu, sasa aling'atwa na chui. Yaani ana kovu la hatari ndio maana avua shati. Chui, chui kama chui. Paula yuko happy na maisha yanaendelea, kila ngoma yake akisikiza ngoma ya Mbosso na Zuchu. Yaani ni mwendo wa burudani, yeye hawazi chochote. Nyie ongeeni lakini mimi niko okay. Niko sawa.
Asikilizage hata ngoma za Waturuki huko.
Atajulia. Alafu kule kuna msanii mkubwa sana kule. Kuna wasanii, kuna msanii nani nimsahau jina. Na wimbo wake mmoja hivi makini sana aga nausikiliza. Nitakuja niangalie kwenye simu yangu. Jamaa ni fundi sana.
Sasa bwana Juma Lokole akaja akapost hapo video, hebu tuiangalie hapo kama ambavyo tumetoka kuangalia. Juma Lokole akaja akasema anko wangu mimi kiboko yao, anasema endelea kuwaumiza mama na mama.
Endelea kuwatesa, endelea kuwanyanyasa, endelea kuwaumiza roho zao zipapatike. Wewe ndo kiboko yao. Anawanyosha mdogo mdogo.
Sasa kwamba tunamjua Fahyma tu, Mange Kimambi akoseagi. Anasemaje huyo? Tunamjua Fahyma tu, Mange Kimambi akoseagi, Havana Mabush. Anasema kwamba Havana Mabush, ndo alikuwa anamaanisha Havana Mabusu.
Mabusu, okay.
Mabusu ni kama yote, ila Mange Kimambi nimekunyoshea mikono. Ni kweli nimeamini wewe ni wago unaleta taarifa za ukweli.
Kwa maana yake watu bado wanaamini Juma Lokole amesha nani amerudiana na hawawezi. Yeye ndo mchawi wao, anakuambia yeye mimi ndo mchawi wa penzi la Rayvanny na Fahyma. Hawezi akarudiana. Lakini watu bado wanaamini maneno ya mwanadada Mange kwamba walionekana Havana wakiwa wanakisi, wanafanya mahaba kama yote, mapenzi ya moto. Kwa hiyo msiwapinge. Wa kuamini amini, ataweza atakaye sadiki na sadiki.
Kwa sababu kwamba hivi niulize tu, hakuna sheria Tanzania kwamba hakuna sheria Tanzania ya nini sijui. Umeingia sasa kwamba mimi namuhurumia Kajala tu. Anasema kwamba Juma yupo kazini atakuja kurukwa hawezi kuamini. Ana maana gani?
Nani wa? Kwa Paula au
Kwamba mimi namuhurumia Kajala tu. Huu rafiki wake na Juma Lokole. Juma Lokole yupo kazini atakuja kurukwa hataamini.
okay, yakija kutokea Juma Lokole anakuwa ni kigeugeu.
Kwamba Juma Lokole kuwa anampa moyo.
Huwa ni Juma Lokole ni mtu ambaye mnafiki mnafiki fulani vile yuko na wewe, lakini siku yakija ya kugeukia huwa pia naye anageuka, anahama side, anahamia upande wa pili. Maisha ni hatari sana. Siombe.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba mimi nampenda sana Paula jamani, hata awe anasoma au asomi mimi hainusu, nachojua nampenda.
Haijalishi asome asisome, yeye ni shabiki. Unajua Paula ashajitengenezea marafiki sasa hivi, au mashabiki ambao wanamshabikia na wanampenda. Fahyma pia ana mashabiki zake, marafiki zake ambao wanampenda sana. Kwa hiyo wakikutana wote hapo nakuta ndo utimtimu unaanza kutokea. Mimi Fahyma ndo kila kitu. Huyo naye Paula ndo kila kitu. Mwisho wa siku ugomvi utakuja kuisha, bifu itakuja kuisha hadi mmoja atangulie mbele za haki.
Huyu hapa mwingine akaja akasema jamani, Anasemaje huyo? Anasema kwamba niwaambieni tu ukweli jamani, mliokuwa hamjui huyu mtoto hana shepu, shepu yake ni ya kawaida sana. Mnatufanya mpaka huku mtaani tushindwe hata kujiamini, kumbe hamna kitu chochote.
So madada anashindwa kujiamini kwa sababu ya Paula. Kanatisha kana shape.
Labda Kabula wangu anajua Rayvanny anampenda nini? Ana shepu.
Kana shape, mtoto ana shape yule. Mtoto wa moto yule.
Kwa sasa kwamba sio ya kawaida, ipo kama pasi ya Philips. Anasema shoga wewe jikubali tu. Huyu mwingine anasema kwamba amshukuru sana Mungu amefunga sehemu ya comment kwa page yake, haki angejuta. Lakini sio mbaya, na hisi anasoma hizi comments za posti za anko wake Juma Lokole.
Kwamba kwake kinachomuokoa ni kufungia comments, maana angekuwa anazifungulia. Kwani unajua kwanza anasema watu wameshazoea. Sema tu ni kwamba Kenya na kisika naogopa, na hisi ni watu wale ambao hawezi kustahimili matusi, ndio maana kanafungia akasema hapana, mimi siwezi kwa kweli kuona mtu ananitukana alafu nisijibizane naye, ni bora tu nikazifungia watu wasiweze kucomment.
Huyu anasema kwamba ila jamani, tusemeni tu ukweli. Sasa hapo ndo amekwenda kusoma. Hicho ndo ilichokwenda kusomea. Au anasema kwamba kwa hali hii usomi haupo hapo.
Wanasoma. Kuna watu wanafanyaga mambo ya kijinga sana, yani unakuta yani anafanya vitu vya ajabu sana, lakini unapofika kwenye swala la mtihani anafanya vizuri. Na Paula wanamchukulia kwamba alifeli kwa sababu wanahisi labda akili yake ni hivyo hivyo. Unajua akili yake inabadilika. Kuna factors ambazo zinapelekea mwanafunzi kufeli kwa kipindi fulani. Kuna watu ambao shafeli wakarudia, wakafeli wakarudia tena wakafanya vizuri zaidi. Umeona, nilikuwa namsikiza yule mwanafunzi best student ambayo kutoka UD wa mwaka huu, yule mshikaji anasema kwamba alikuwa anasoma fact fulani akazingua kama amefeli, akawa
Mabest students wale wanawake.
kuna mshikaji mmoja ambaye yani overall sasa wote.
Okay.
Yani yeye ndo ana GPA kubwa sana, 4.9, kwa hiyo sio na 4.7.
Okay.
Kwa hiyo mshikaji ndo ni kasoro moja tu amalize kazi afunge.
Okay. Wadada wale mwanangu amenizidi hadi mimi mwanangu.
Si madada wako vizuri wale, maana wana washikaji nini wewe ulikuwa mimi asikufika level hizo, kwa hiyo sijui mimi huenda ningefika ningewakalisha.
Wewe walikuzidi?
Huwa sipendi kushindwa na mwanamke.
Mimi mwanangu amenishinda bwana.
Kwa hiyo jamaa alifeli akawa amerudia. Sasa hivi ndo amekuwa best student overall, yani University of Dar es Salaam wote.
Alifeli level gani?
University huko akabadilisha faculty akaenda kusoma kozi nyingine. Ndio akaenda kupiga mambo ya statistics na nini nini, ndio akawa mwanafunzi bora. Lakini alikuwa anapiga mara kwanza, alikuwa anapiga mambo ya engineer ni nini, akazingua, akabidi tena afanye kuhama, akabadilisha.
Akafeli.
Unaona sasa amekuwa mwanafunzi bora. Kwa hiyo kaja mtoto Paula akafanya vizuri sasa hivi.
Kwa kufeli kupo.
Kuna kufeli na kufanya vizuri pia. Kuna factor ambazo zinapelekea mtu kafeli.